Takriban watu 60 wamezikwa siku ya jana, ambapo leo hii Waziri Mkuu wa Tanzania amefika katika eneo hili la makaburi katika eneo la Kola na kutoa maagizo kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro kuhakikisha kwamba eneo hili linajengwa uzio ili kuwa na kumbukumbu.
Lakini ujumbe wangu kwa ofisi ya mkoa, eneo hili ni eneo moja, na kwa hiyo eneo hili lijengewe fensi na kuwe na bango litakalokuwa na orodha ya marehemu wote, ili eneo hili liwe maalum. Litakuwa linakaribisha ndugu na jamaa watakaokuwa wanakuja hapa kufanya dua zao, na baada ya kuwa ndugu ametambua, waruhusiwe pia yeyote anayetaka kusakafia, yeyote anataka kujenga kwa namna yoyote na anayotaka kulipia.
Aidha, Waziri Jenista Mhagama ambaye amekuwa akisimamia toka mwanzo utaratibu wa mazishi katika eneo hili anatoa wito kwa ndugu ambao bado miili ya ndugu zao ipo katika eneo la kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kujitokeza kwa ajili ya kupata vipimo vya vinasaba ili kutambua kama wanaweza kuchukua miili kama walivyofanya wengine ama kuileta katika eneo hili na kuzikwa kwa pamoja.
Sasa hakuna msongamano kwenye chumba cha maiti. Zile maiti nyingine zinaweza kuhifadhiwa kwenye majokofu na ndivyo tulivyofanya, zilizobaki zote ziko ndani ya majokofu. Kwa hiyo hakuna haraka sana ya hofu ya miili kuharibika. Lakini tutaendelea kusubiri, baada ya muda tutahifadhi tu, na tutahifadhi kwa sababu tumeshachukua vinasaba vya miili yote. Kwa hiyo tukihifadhi, kila mmoja atakayehisi kwamba ana ndugu yake ambaye labda amekumbwa na maafa haya, na yeye akichukuliwa vinasaba atajua tu kaburi la ndugu yake liko wapi.
Majeruhi 16 ambao tunao hapa katika hospitali ya mkoa wanaendelea vizuri na wazidi kuimarika, na wengine wameshaanza mazoezi hata ya kutembea tembea. Tunashukuru sana, hali inakwenda vizuri.
Katika eneo hili la makaburi ya Kola hapa manispaa ya Morogoro, leo hii utazikwa mwili mwingine mmoja na hivyo kufikisha idadi ya miili 61 kuzikwa katika eneo hili. Kutoka katika makaburi ya Kola, Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.